Kwanza kabisa karibu sana kwenye chaneli hii pendwa ya Karegesa. Kitu pekee ambacho nahitaji wewe uweze kujifunza zaidi ni kitu ambacho kinahitaji pia utulivu kwako wewe upate kunisikia vizuri na uweze kufuata baadhi ya strategy, baadhi ya taratibu ambazo naweza nikakuelekeza nawe ukapata mafanikio kupitia betting. Sasa mafanikio ya betting hayaonekani tu kiurahisi kama wewe unavyofikiri, bali ipo namna ambayo yanaweza yakaonekana vile ambavyo wewe unahitaji yaonekane. Kitu kingine ambacho kinaweza kikakupa msaada mkubwa sana katika betting ni wewe kudili na vitu vya msingi. Tunapozungumzia kudili na vitu vya msingi, maana yake ninahitaji wewe uweze kutambua jambo fulani kuhusiana na kitu ambacho wewe unakifanya. Kitu pekee mojawapo ambacho natakiwa kukijua zaidi ni kuheshimu mtaji uliouandaa kwa ajili ya investment. Kwanza heshimu mtaji uliouandaa kwa ajili ya investment. Tunapozungumzia mtaji ambao umeuandaa kwa ajili ya investment, namaanisha unahitaji kufanya nini na mtaji wake umeuandaa kiasi gani. Hivyo ni vitu ambavyo unatakiwa pia kuvizingatia. Alafu ujue kwa siku unahitaji uinvesti kiasi gani. Hiyo itakusaidia sana. Kwa siku unahitaji kuinvesti kiasi gani, hiyo itakusaidia sana. Na ukishapata jibu kwamba ni kitu gani unatakiwa uinvest kwa siku, basi hiyo ndiyo iwe ya kwanza na ya mwisho kwa siku hiyo, kwa maana hutakiwi kuingia tena kwenye mihemko ambayo itakufanya wewe uweze kupoteza pesa nyingine, hata kama chaguo lako lilikuwa tofauti. Ya, ninaposema chaguo lilikuwa tofauti namaanisha unaweza ukachagua timu ipate ushindi na badala yake ile timu isipate ushindi, manake tunasema ni wrong choice, kwamba umefanya chaguo la tofauti ambalo halijakuletea wewe mafanikio. Sasa baadhi huwa tunapata mihemko kwa sababu tayari nimeshapoteza pesa, naona kabisa hapa nikichukua tena pesa nyingine nikiweka kwa timu hii at least nitarudisha ile hasara ambayo nilikuwa nimeipoteza. Lakini kiukweli hautarudisha, bali utaendelea kuongeza hasara juu ya hasara, kwa sababu mentality ya akili yako, ubongo wako tayari umeshajawa na kitu kinachoitwa panic. Umesha panic tayari. Kwa hiyo ubongo na akili haviko tayari kushauriana tena pamoja, haviko tayari kushirikiana, bali ubongo utatafsiri unavyoelewa wenyewe na akili nayo itatafsiri inavyoelewa yenyewe. Matokeo yake utakuja kupata game ambayo haina matokeo mazuri. Hicho kitu unatakiwa pia ukizingatie. Sasa unapokuwa tayari umekwisha kupoteza kiasi cha pesa, kitu pekee ambacho unatakiwa kukifanya ni kufocus na siku inayofuata. Yaani chukulia kwamba hii siku tayari imeshapita. Mara nyingi huwa na washauri watu unapochukua kiasi chako cha pesa na kuweka katika mkeka, hakikisha kile kiasi ulichoweka ndicho kiasi ulichokisuspect kupoteza kwa siku hiyo, yani kwa matumizi. Tayari mimi mfano nikichukua 100,000 kwa siku ya leo nikaweka kwenye mkeka, maana yake ni nini? Kwamba nimeshakubali kuitumia 100,000 kwa siku ya leo, hata kama haitaniletea chochote kile, tayari nimeshaiweka kwenye mipango ya matumizi ya 100,000 ambayo tayari ile nimeshaiweka pending kwamba hii ndo matumizi yangu ya leo. Ikirejesha faida ni vizuri, Lakini kwanza kabisa ipo katika matumizi, nimeshaitumia tayari hicho kitu. Kwa hiyo kama umeshakitumia tayari, maana yake unapokuja kupata faida unasema tayari hii faida niliyoipata naiweka pembeni, na kiasi changu kile nilichokitumia leo ambacho hakijapotea natakiwa nikitumie tena kwa siku ya kesho, natakiwa nikitumie tena kwa siku ya kesho. Hapo ndipo unakutana na kitu kinachoitwa investment. Maanake hujabeti kwa mhemko, umebeti kwa kufuata kanuni. Kwa hiyo zipo kanuni ambazo unatakiwa uzifuate kama unahitaji investment, sawa? Kwa hiyo hiyo pia ni njia mojawapo ambayo wewe unaweza ukaitumia na ikakusaidia sana sana sana. Lakini kitu kingine pia kunakuwa na mkanganyiko wa odds. Kunakuwa kuna mkanganyiko wa odds ambazo wewe zinakupa shida katika matumizi, yaani hujui niitumie odi ipi kwa sababu odi zipo ni nyingi sana zinanichanganya. Sasa kitu ambacho wewe unatakiwa kukizingatia na kukifuata, nisikilize kwa umakini hapa, utakuja kupata pointi moja ambayo itakusaidia sana katika mambo ya gambling, itakusaidia sana. Kitu ambacho unatakiwa kukifanya wewe ni kuamini odi ambayo tayari ilishakaa kwenye mfumo wa akili yako, ambayo ilishakaa kwenye mfumo wa akili yako. Yaani kabla hujaingia katika app ya kubeti, hujazitazama zile odi, tayari elewa unataka odi ngapi, na hizo odds unachukua kuanzia odi ya ngapi hadi ya ngapi. Nadhani unanielewa vizuri hapo, hicho kitu kitakusaidia sana. Yaani odi ya ngapi hadi ya ngapi ambayo wewe unahitaji kuitumia. Halafu unapoingia katika ile app ya kubeti, tazama ile odi ambayo ilikuja kwenye mfumo wako wa akili, kwa sababu sisi wanadamu kila mmoja ana bahati yake na kila mmoja ana siku yake ya bahati. Kila mmoja ana spiritual power, ana nguvu ya kiroho ambayo hiyo ndiyo chanzo cha mafanikio yake yeye. Hiyo ndiyo chanzo cha mafanikio yake yeye. Sawa? Sasa ile nguvu ndani ya mwili inapohitaji kutengeneza kipato, huwa kuna fikra zinakuja katika ubongo wake. Anafikiri leo nataka niweke 50,000 kwenye mkeka mmoja. Sasa anapofikiria niweke 50,000 kwa mkeka mmoja, maanake tayari ipo connection ya nguvu mwilini mwake ambayo inakwenda kupeleka matamanio katika kuingiza faida kwa siku ile. Sasa yale matamanio ndiyo yanayokwenda kutengeneza sasa, yanakwenda kutengeneza mafanikio yale katika ulimwengu wa roho kwanza, alafu ndipo yanakuja katika ulimwengu wa mwili. Sasa unapochukua tayari unapata tathmini ya odi ambayo unahitaji. Acha niweke mfano, labda ninahitaji odi kuanzia moja ya 30 kushuka chini nipate odi 3, manake maximum naweza nikapata game 4 au game 5 kwa odi hizo. Mara nyingi huwa inakujaga inasumbua timu moja kawaida. Sasa unapofikiria hivyo na unapokutana na hizo odds, unapochagua, hakikisha katika zile timu ulizozichagua tafuta moja ya kuiondoa, tafuta moja ya kuiondoa. Nisikilize kwa makini sana, kwa sababu mara nyingi huwa ukitumia hiyo spiritual power kwa ajili ya mafanikio yako, kuna kitu ambacho kinakuwa kinapotea pale. Kile kitu ambacho kinapotea pale katika kile ambacho wewe ulikitathmini, fanya juu chini, tafuta namna ya kuondoa kimoja. Kwa mfano, nimepata odi 3 ambazo nilikuwa nazifikiria, Nimeshapata timu tano au nne nilizokuwa nafikiria, sasa natakiwa nitoe moja. Kwa hiyo unaondoa timu moja, odi inayobaki pale iwe ni 2 ya 80, iwe ni 2 ya 50, hiyo ndiyo uweke kile kiasi chako ambacho ulikuwa unafikiria. Na kitu kingine pia ningependa wewe uweze kutumia mfumo huu. Huu mfumo utakusaidia sana. Huu mfumo wa kuhakikisha ule mtaji ulioupanga kwa ajili ya stake ndio uutumie huo tu. Kwenye programu mpya ambayo nakwenda kuianza leo hii ni programu ambayo ipo katika group la VIP. Hiyo program itakuwa inakuelekeza wewe mfumo wa kuweza kutumia ndani ya siku kadhaa. Huo mfumo utatembea ndani ya siku hiyo kwa mtaji husika. Kama nimepanga siku 3, basi siku 3 nitaweka stake zinazofanana, alafu nitatazama nina faida kiasi gani, alafu nitaangalia, je, nina uwezo wa kuongeza mtaji kiasi fulani nikatembea nao tena ndani ya siku kadhaa, yani kama ni siku 3 au siku 4 au siku 5, alafu niangalie katika siku hizo faida niliyoipata ambayo itakwenda kuangalia ni jambo gani ambalo limebadilika. Kwa hiyo napenda pia uweze kuelewa hii mifumo, itakusaidia sana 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 sana, itakusaidia mno. Guys, thank you. Bye bye.